Okay, leo tuko na the principal of Muhoho High School. Tulikuwa tushasikia the news that the students just left the school without any damage, hawakufanya kitu, walitoka tu na wakapromise the principal that watacall kurudi. What do you have to say about that?
Kwanza ningependa kusema hii umenipandisha stairs mingi mpaka kunifikisha rooftop. But the thing is that I'm very grateful for this opportunity kwa sababu najua I will not be only speaking to the students of Muhoho, but pia nitakuwa naongelesha wale students wa Kenya mzima. Yeah, I want to say my students are good kwa maana walitoka peacefully, wakatoka nje wakaenda. The problem ile niko nayo ni ule mtu alienda na gari yangu. I lost the two things.
Yes.
Nilipoteza gari yangu, ilikuwa my car is a very expensive car. Nilipoteza Toyota Corolla yangu na nikapoteza TVS. So I want to tell those students wenye walienda na gari yangu, that is the first thing. Mjaribu kurudisha that car kwa sababu nimetembea mguu, I've been walking na niko na pressure.
Na according to wewe, unadhani ni mwanafunzi mgani mwenye anaweza kuibia pikipiki ama anaweza iba pikipiki ama gari ya mwalimu?
Yeah, I know hata hakuna kesi. That girl, hiyo that guy anaitwa Omondi Timon. Omondi Timon, if you are watching this, rudisha gari yangu my friend, rudisha gari yangu, let me tell you. Yeah, let me tell you story ya Omondi Timon. Omondi, I saw that he was a very promising student, nikaona waje nifunze driving lessons kwa sababu hakuwa anashika kitu kwa darasa. The only thing alikuwa anaweza kuelewa ni kupaka gari ya mwalimu. Nikasema let me help this boy. But kama sasa unasaidia mtu mwenye anakuja anaibia wewe, usinoe miba ya kujitunga. Omondi, rudisha gari ya principal, hata kama utarudisha kifunguo kwanza.
Na wewe unaona vile tumesikia sahii kuna incidents za shule nyingi wamechoma shule, wamechoma dorms na vitu kama hizo. Wewe unaona kitu students wako walifanya ni vizuri ama unadhani ni kitu yenye shule zingine wanaweza copy?
Yeah, what I think, kwa nini wanafunzi wamechoma shule? I think hao wanafunzi ni watu wamezoea kuchoma. Sasa ukideprive hao vitu ya kuchoma, wanaona the only option ni kuchoma shule. And I want to tell those students, each school ulienda peke yako na each school utatoka peke yako kama mtu moja. Hata after that, after wameenda hiyo vitu yote, kila mtu alirudi nyumbani kwao peke yake. And my students naweza sema wa good, lakini makosa ni kutoka kwa shule. Why are you going out? Wangekuja waseme principal, tuko na hii shida, mimi ningesaidia hao. Mseme principal, mimi sisi tunataka hii kitu. I always help. Ninakuanga hapa kusikia. Hata ukikuja uliza board ya board meeting, mimi ulize na I listen. I don't know what is wrong with those students.
Na nini itafanyika what if these students wakatae kukupigia ama tuseme just a quarter of the students waamue kurudi back? How about the three quarter? I think you should be answerable to the Ministry of Education ama?
Yeah, wale ambao wenye saizi watu watatu, the head boy amenipigia simu akaniambia yeye wanafunzi walibeba yeye na angekataa, so I have understand that. Alafu kuna jamaa alinipigia simu ananiambia ati principal, ati niliweka wapi, nilikuwa nimechukulia simu, nauliza mimi simu yake. Wewe kama ulipiga simu kuuliza where is your phone, I confiscated your phone because phones are not allowed in school. Kwanza phones in school ndio zinachangia wanafunzi kufanya mambo kama haya. Na students, tafadhali, I will not wait munipigie simu. Tunaelewana? Unasikia vile mimi naambia hawa?
Yes.
I will not wait, I will speak with watu wa Safaricom. Tutaanza kuwapigia simu one by one. That utalala, tutapiga simu na you must come back to school. Na ukishafika to school, kila mtu atakuwa answerable. And I know not all students are bad, kuna wale wabaya. The likes of kina Ian Wamalwa, the likes of Ainea Jonah Bariti, those are the crooks wenye walitoa wanafunzi kwa shule. And I want to tell those students, mnakuja na mnaenda kwa polisi. Yeah, don't try, usijaribu kukuja kwa shule kwa sababu I know most of my students are good students. Ni those few ndio wanaingiza wengine sumu, wanaharibu wanafunzi kwa shule.
Sawa.
Yeah.
Okay. Na your last advice before we finish this interview, ungependa kuambia wanafunzi wengine kwa this country ama wenye wanachoma shule, ungependa kuadvise kivipi tukimaliza interview?
Yeah, ile kitu nataka kuambia students, ikiwa muko na problem, you have to use the right channels ili uweze kufikia principal ama ifikie the Ministry of Education. Hii mambo ya kuchoma mashule, why are you burning schools? Even the government haina pesa. The government hata saa hizi bado tunatai serikali. The government does not have money to build schools. Na kwa nini mnachoma shule tafadhali?
And I want kuambia wale maprincipal wenye wasikii wanafunzi, try to speak with your students. Mine hawakuchoma shule kwa sababu mimi ni mwanasikiza. Most of the time tuna watch mpira na wanafunzi, nawaambia mimi ni mtu wa Arsenal. Hata tukipigwa mara ngapi huwa nakasirika sometimes, natuma hawa fees, lakini I understand. So ile kitu nataka kusema kabla hatujaenda, there are good channels ya kuweza kutransfer information. Yeah, na Omondi, tafadhali bring back my car. Yeah, hata ukupigia mimi simu ambie principal nimeweka gari yako mahali, I will come and take it. Lakini kupotea nayo, you are making me to suffer. Sasa mi naona kanataka kunyesha, I would love to wacha nitoke, alafu nitapigia we simu kwa sababu I'm walking, sina gari.
Okay.